Nilienda kwa kanisa, maisha yangu ilianza kubadilika. Hata watoto wangu hawakojekangi. Mimi mwenyewe hakuna kazi ninafanyanga, mimi ni mtu tu naajiriwa na boda boda, nalipa tajiri, lakini kutokea tu hapo napatangu tu vitu kwa boma langu, maisha yangu iko tu salama nini na nini, vitu tu mingi. Kufika mahali paka nifika mahali nimefika, walikuwa wananchi boda boda na makanisa yenye East Kabras walisema ya kwamba watu wametudanganya kwa muda mrefu, tutafanyaje tuchukue mtu mwenye atakumbuka makanisa na boda boda. Ndio wakafika mahali wakasema ya kwamba Dickson Kitosi uwanjani. Sifuna kwa sawa amekuja vizuri, lakini Sifuna watu wenye wamekimbia wenye wameenda kwa Sifuna watampeka matope, ataanza kunuka jasho. Najulikana kama Dickson Natili Shaka kutoka East Kabras. Dickson Shaka alisoma Buluku Primary School. Sikufaulu kufika form 1 hapana, nilifika tu class 8 na nikakwama, fees ilikuwa shida. Wazazi wangu wako na historia. Wazazi wangu, babangu anashona kamba, ila kamba ya hii kamba ya kawaida ya kufunga ng'ombe. Mamangu naye anaenda Rift Valley, ananuanga mitungi akienda kuuza huko. Katika familia yangu niko namba 4 kutoka sababu ni kijana wa kwanza, msichana, msichana, mimi ni kijana namba 4. Kanisa yangu ni Friends of Love Church of the Lord. Bishop wangu waki bishop anakuwa anajulikana kama Mkonyi. Huyo ndio mission yangu iko Galilaya Ting'ongo, lakini mwenye bali yenye nashiriki ni Kimang'iti Assembly, Bethlehem Itala. Ukristo wangu nilianza 2007, nilianzia kwa Dubai. Kwa bishop wangu anaitwa Isaac Kona, yeye ndiye alinilea katika roho, yeye ndio babangu, alafu nikaamua kucross nikaenda Friends of Love Church of the Lord. Yenye ilifanya nikaogopa na kuokoka, niliona ya kwamba nienda kanisa ndio maisha yangu mbeleni ikuwa salama na yenye nafikiria, sababu ukiomba Mungu, Mungu anakupatia kama umemuomba. Lakini si niliona kama nikikuwa nje mambo yangu si itafaulu, ndio nikaenda kwa kanisa, ndio maisha yangu ilianzia hapo. So wewe kijana mwenye ana kazi yenye anafanyanga, kazi yake ni pombe na bangi, namwambia kama unataka kitu kwa hii dunia, hata kama ni mwanamke, hata kama ni pesa, hata kama ni nini, hata kama ni gari, enda kanisa, hiyo vitu yote utapata rahisi. So naambia wewe kijana mwenye apata hajashika njia, kanisa yenye iko karibu na mahali huko, wewe kijana, enda kwa kanisa, utambue Mungu ni nani, maisha yako itabadilika. Ni vyema sana mtu kuokoka, sababu hiyo ndio njia pekee ya maisha ya mtu. Katika maisha yangu ya wokovu, maisha yangu niko na historia, lakini sasa vile nilienda kwa kanisa, maisha yangu ilianza kubadilika. Hata watoto wangu hawakojekangi, mimi mwenyewe hakuna kazi ninafanyanga, mimi ni mtu tu naajiriwa na boda boda, nalipa tajiri, lakini kutokea tu hapo napatangu tu vitu kwa boma langu, maisha yangu iko tu salama nini na nini, vitu tu mingi. Dickson atakuwa nyumbani, mimi ni mkulima, mimi ni boda boda, mimi ni mkulima wa miwa, tena ng'ombe na kuku. Kitu yenye nachukia sana katika maisha yangu, pombe. Pombe inafanyanga mtu anatoka kwa laini, anauza hata mayai, anauza hata unga, anauza mahindi, anauza any, hata vikombe, vijiko, sababu ya pombe. Ndio maana nikafika mahali sitaki mambo ya pombe, nimechukia sana ya maisha. Safari yangu ya siasa nimetembea muda mrefu, nilipigia watu makofi, nilikuwa napigia hata watu nduru kwa matanga, uongee vizuri. Bwana sasa walikuwa wananitumia, lakini nikaona ya kwamba nichukue mwelekeo wangu wa kisiasa mwenyewe nijijenge, alafu nione hii siasa itanipeleka wapi. Lazarus Luchebereri ni rafiki yangu. Lazarus Luchebereri yeye ndiye amenishika mkono mpaka mahali nimefika saa hii kisiasa. Mara yangu ya kwanza kupatana na Lazarus ilikuwa Nguvuli kwa matanga, alafu ikakuwa Soko Mjinga Mwangaza kwa matanga ya Shama ala 9. Alinifurahia sana lakini alinitusa, alinikwaruza tu mambo ya siasa, alinikwaruza. Kufika mahali paka nifika mahali nimefika, walikuwa wananchi potapota na makanisa yenye East Kabras walisema ya kwamba watu wametutanganya kwa muda mrefu, tutafanyaje? Tuchukue mtu mwenye atakumbuka makanisa na potapota. Ndio wakafika mahali wakasema ya kwamba Dickson Kitosi wanjani, na mimi mwenyewe nikakuja. Watu wangu East Kabras wengi hata hawajanijua vizuri, lakini mimi ni Dickson na Dilishaka, Mheshimiwa Dickson Dilishaka Kiremba. Hii nafasi nimeomba na chamba mbili ama tatu. Chamba langu la kwanza, ukiamua kwamba umenipatia nafasi ya miaka 5, nitafanya kwamba mama wajawazito wenye East Kabras nitawatengenezea Dickson Care, ili ukienda kwa hospitali kwa dispensary zote wasilipishwe pesa yoyote unapoendelea na matibabu yao. Namba 2, ukinipatia nafasi, nimesema ya kwamba nitaangazia wala wanafunzi wale watoto wa nursery wa ECD. Hiyo uji yenye msasa nilipanga na sukari, nitalipia msasi sukari na mahindi East Kabras. Ukinipatia nafasi, watu wamechezea makanisa sana, lakini nitachukua kila mwakilishi kwa kanisa, kama ni pastor ama ni mlindi, yeye ndiye atakuwa na, nitachukua hapo mmoja katika East Kabras makanisa yote, nitachukua hapo pastor at least anipatie ripoti makanisa inataka hivi ama washiriki wanataka hivi, kama ako na mwanafunzi ama kama ako na barua mwenye anataka aajiriwe, hapo itakuwa kazi rahisi kwa watu wote wenye kwa makanisa wote. Kwa vijana nimewatengenezea, nitakuwa na network sana. Nitachukua vijana wenye hawana kazi, kama wenye anafaulu kusoma nitawapeleka polytechnic mpaka TTI, na kama wenye wamemaliza, kama ni kuajiriwa tu, nitaangalia kama na yako kama linasikisana, niandike hao watoto kampuni zote katika hii Kenya, ndio at least chamu ya vijana itoke. Aliye mamlakani, watu wamelia sana, mambo yenye alifanya yenye aliongea tu kwa kampeni, hakuna yenye ametekeleza hata moja. Alisema ya kwamba nikipita kura nitapatia wamama, nitawanunulia nywele, nikipita kura nitawanunulia hii ya kushona manguo hii, nikipita kura nitatekeleza, nitajenga ECD, nitajenga kalabati, nitajenga daraja. Lakini amejenga tu daraja moja East Kabras kwa miaka 5. Daraja moja ni kwa Mang'uriro. ECD huko juu Ikoli amejenga misimo peke yake, hata bado haijamalizika. Alafu Ikoli kwa soko amejenga soko hiyo imemaliza miaka 5. Ukikuja Ikambi amejenga ya national. Lakini mambo mengine yenye inahusu mwananchi wa chini hajagusa. Mtu mwenye amenituma kwa hii kiti ya MCA, nimesema hapa nyuma nimesema kwamba ni potapota na waumini wote wa makanisa East Kabras na raia wote wamenituma kwamba niende niwakilishe. Hakuna mtu mwenye amenituma. Malava sub county bali Soita Shitanda aliwachia Malulu, alikuja akajikasa, lakini Mungu akachukua roho yake mahali pema peponi. Ndio huyo Ndakwa alikuja amechukua, hajamaliza hata mwaka, lakini tumekaa kama hatuna mbunge Malava sub county. Bado tunaomboleza Mheshimiwa Malulu Injili, sababu hakuna kitu kinatendeka hapa Malava. Ni jokes tu na misiki na kuonyesha betola tu tamu, lakini hakuna manifesto yoyote kwa mwananchi. Hata ukitembea kwa jikoni sasa kwenda kuuliza wamama, mama anakukatasha kwamba sasa tuna mbunge. So hakuna kitu huyo mbunge yenye anafanya Malava saa hii. Mimi nasaambia kwamba Mheshimiwa Ndakwa yeye ndio mbunge yangu saa hii. Mahali yenye anakosea kabisa, amechukua watu wenye walikuwa wa Malulu wa CDF, amewatoa, ameweka watu wengine. Sawa, hapa nimempatia tiki sababu mtu mmoja hawezi kula tu. Barabara kutoka Malava ikienda Ikoli, Mheshimiwa Ndakwa mwenyewe alikuja na Faruk na Mheshimiwa Sabla na MCA wote wakasundua, lakini vile tu kuri iliisha ya kwamba ikasemekana ya kwamba hiyo lami imepelekwa barabara ya kwenda Samia, na kweli hakuna kitu yoyote yenye mfanya. Mheshimiwa Ndakwa amechukua kwamba si kura amepeana mwenyewe mpaka Kutoka kwa lami ukienda Masamiti ni watu wengine tofauti. Kutoka kwa lami ukienda Ikoli ni Kenya nyingine tofauti. So sisi hakuna mbunge mwenye bado hajapata mbunge mwenye ataweka watu wote pamoja. Mheshimiwa Barasa ni my boss. Mheshimiwa Barasa mimi nilimjua ya kwamba hiyo wakati wa kura 2022 ilikuwa ajenda yake East Kabras wote overall coordinator. Nilichapa, wakanichapa, lakini nikahakikisha kwamba Mheshimiwa Barasa ameingia ndani. Lakini mahali mwenye amefika, niliambia watu wangu wote kama nenye wanakuja Kileo Khalwale na ile simwanda hawezi, sababu ya mwanamke mambo yenye alifanya hata Kakamega akanyang'anya wamama wenzake microphone. Huyo mama atajua alikuwa amelewa, hata tunashindwa sana. Lakini Mheshimiwa Barasa yenye nataka nimwambie kabisa, Mheshimiwa Barasa, hii gari yenye ameingia haina driver, imekosa mwelekeo. Akikuja Malava kazi yake ni two term, anapangisha watu laini, anawapatia 200. Lengo la kukuja Malava, Barasa asemi. Ni uongo tu, uongo mtupu. Amekuja Malava ilikuwa juzi, akasema mambo ya dairy ikifika December itakuwa nimemaliza. Haina shida, sisi tutakuwa tu tuhakikisha kwamba December yenyewe itakuwa imeisha. Lakini naambia kwamba advice yangu kwa Mheshimiwa Barasa, rudi kwa watu wenye walikuwa nao, lakini watu wenye wameandika sasa, hata chief officer, hata advisor, hao watu wote ndio wamekuwa kwa ground. Hao watu hawasalimii mtu, hao watu hawezi nunulia mtu hata chai ya 10, hata mandazi ya 10, kangumi ya 10 hawezi. Kurakani utakuwa unatafutiwa na hawa mabrokers. Umechukua watu umewachaisha, wameenda mpaka Kakamega County, umepeleka kwa office, lakini hao watu ukirudi kwa ground jina lao limeharibika. Kazi yao ndio ni pesa. Lakini mimi nataka kuambia Barasa haina shida, tumebaki na mwaka mmoja. Kura tu ni kura. Ile pesa yenye uko nayo ile tu wananchi kula, lakini tutapika gavana mwenye atarudisha heshima ya watu wa Kakamega County. Mradi yenye anaweza fanya especially Malava, arudishe Oparanya Care kwa hospitali ya Malava level 4. Municipality mwenye alikuja kufungua hapa, hakuna mtu hata hakuna watchman. Hiyo ofisi nyasi imemea kwa milango, akuja aweka ofisi ifanya kazi, alafu panga yenye alisema mwenyewe Malava ataleta Equity Bank KCB, tumengojea miaka 5 imeisha. Teiri Tumbeni mahali Oparanya aliachia, imekuwa tu mchezo paka na panya. Akipora akanyaga tu hapa anasema kwamba kesho watajenga na hakuna kitu kwa Teiri Tumbeni. So hiyo Teiri Tumbeni ikiisha, Wakabras wanaweza fikiria. Municipality Malava ikiisha, watu waingie ndani wafanya kazi, andika hapo watoto wetu, alafu panga ikuje KCB, watu usiende Webuye wakulie mshahara wao hapa. Wakabras watafikiria. Level 4 Malava maternity, sababu saa hii ukisaa mama mwenye anazaa akienda Malava level 4 bora ufike tu na mimba pap na 10,000, na Oparanya alikuwa ameweka free. So akifanya baada ya mwaka mmoja hii, Wakabras wanaweza mfikiria kidogo, lakini asipofanya mambo nimejua hatafanya, huyu jamaa anaenda nyumbani. Safari ya maendeleo Kakamega yote imefifia, kila idara yote imefifia. Oparanya aliwacha Bukhungu kama inajengwa imekwama. Oparanya aliwacha kama le Referral Hospital Kakamega kama iko kwa county, Barasa yameachia national government inajenga kila yote. ECD kujenga za kisasa, anajenga Matungu, lakini akikuja Malava anajenga tu ECD za kawaida, hata haziishi. Kuandika watu macho, hata kama mashinani tumesemekana watu wa Matungu huko chini wanapata, kila mtu anapata 10,000 kama anatembea kwa barabara, afanye kazi. Lakini tukifika Malava anapatia watu mshahara, mtu ujue anapata 7,000 na anafanya kazi. Mtu ujue anapata 10,000 ama 15,000. So anachezewa kapara sababu amechimba kaburi nya hata faulu. Kulingana na sasa sababu Malava voters wenye kwa Malava ni around 100,000. Imepita hadi imepita. Lakini kulingana na viongozi tunachagua, hakuna siku tutapata university Malava sub county. Hiyo ni ndoto tu, mahali tumefikia mpaka saa hii. Hata Yesu akuja atembea Malava, hakuna university. Sababu viongozi wenye wako mbele ni fisi. Kwanza huyo mama mwenye anaitwa Beatrice Inyangala, huyo ni mama mzuri sana. Lakini alianza kufanya biashara fulani na sasa Paronya, hata kuandika tu watu haandiki. So huyo mama si mama wa maendeleo, huyo mama anasemanga ya kazi alisomea, hii kazi ni yake, hii kazi haezi saidia mtu.
Hao watu wote wenye maandiko Malava ni biashara yenye wanafanyanga, hakuna mpaka tupike hii na ni yote itoke, tupamoe ofisi yote iishe, tuweke watu ndio at least Malava ionekane Malava. Uongozi wa vijana ni mzuri, lakini uongozi wa vijana tena mpaka msaa kuwa hapa, lakini bure watachoma hii Kenya. Watu watatu sasa wenye wanaongoza Waluhya. Mtu wa kwanza ni Mudavadi, wa pili Wetangula, mwingine huyo mso mwingine mwenye ameishi kwa serikali anaitwa Atwoli. Hao watu si watu wabaya, lakini kuongoza tu Waluhya hakuna uongozi vile wao Waluhya wanataka. Sifuna kwa sawa amekuja vizuri, lakini Sifuna watu wenye wamekimbia wenye wameenda kwa Sifuna watampeka matope, ataanza kunuka jasho ama ataanza kunuka choo, sababu mabroka sasa umeenda kote, sasa umeenda kwa Sifuna, especially wodi yangu ama Malava. Watu ukiona mtu mwenye anaimba Sifuna, Sifuna si mbaya, Sifuna mtoto wetu, lakini watu wenye wamekimbia wenye wameenda kwao, heshima yao kwa hata kwa area yao imeharibika, historia yao ya maendeleo hakuna. Ukiona ni mabroka tu peke yake wenye wamekimbia umeenda kwa Sifuna wenye wametoka Malava. Kwa binafsi yangu itakuwa kibarua, sababu tafika hapa mbele Sifuna ndo anaanza siasa, lakini si hawezi mpatia. Hata ukimpatia Waluhya bado hajafikia wakati wa kuchukua kura yao waweke kapu moja, bado hajafikia yale hapa pato. Sifuna Natembeya mtu mwenye amekomaa siasa, Natembeya sababu Natembeya amekuwa kwa serikali kwa muda mrefu, tena ako na siri ya raia, tena siri ya serikali. Lakini Sifuna nayo amekuja na mtindo ingine, sababu hata saa hii wanachanga pesa kwa Sifuna, lakini tukifika hapo mbele wananchi wanataka pesa. Sijui sasa hiyo pesa ndio atarudisha wapatie au watu wenye wamechanga, ama mkutano wake itakuwa tu ya free. Sasa hapo sijui hiyo mpangilio ya Sifuna ikaaje, lakini Sifuna ako sawa, lakini mtu mwenye amekomaa kisiasa uchoche Natembeya. Mimi nataka nihimize watu wangu wote wa Malava sub county wa Kabras, especially hao watu wa slippers. Watu wa slippers ndio wanaumia sana. Kula pesa ya mtu, lakini chagua kiongozi mwenye atafaa kila mtu. Sababu niseme kura ilikuwa juzi wala kalao. Watu wamekula pesa, lakini mwisho wakapiga kura mara yenye walikuwa maamuzi. Vile vile kura yenye inakuja 2027 tuchagua kiongozi mwenye hata enda huko atomi mimi nimetumia pesa, anakaa ananyamaza, mnalia lakini mtu ananyamaza. Hapana. Tuchagua mbunge mwenye atarudi, nataka kura. Wala vijana plus na mama plus na wazee. Niko sure 100% hizi Kabras watu ni wengi. Lakini nimesikia kwamba IEBC imesema kwamba kufikia mwezi wa 11 season 2 inakuja ya kujiandikisha. So nitatoa pikipiki sasa kila area. Mtu mwenye hana kura na ako na kitambulisho mwenyewe, hata kama ni kuchange, nitamleta mpaka kwetu kota IEBC Malava. Alafu mwenye anataka kuchukua mwenyewe nitatoa pikipiki iwalete mali kuna maafisa wa IEBC ili tukua na kura kila mtu, tukichagua viongozi tunataka. Kuvoti kura ni uamuzi wa mtu. Anavoti sababu kesho anataka usaidizi. Na usaidizi ni nani mwenye amevotia? Mimi katika manifesto yangu nimesema ya kwamba hakuna, mimi nikipita hii kura hakuna, sitaenda kwa gari ati nichukue loan. Mimi nitatembea kwa pikipiki yangu ili nifikie kila mwananchi wote. Hii siasa nimepitia kwa changamoto mingi sana, lakini sasa hata nikieleza itachukua muda. Lakini siasa ukipinga mtu, mtu anakupangia mambo mengine yenye si yenye inakutoa tu kwa dunia. Lakini mimi nataka niseme ya kwamba kura ya Ukaba na yote ama kura yote Kenya nzima ni uamuzi wa mtu kupigia mtu mwenye anataka. Si kulazimisha vile mimi naona hata Kakamega County nilazimishwa kupiga kura ya lazima. So mimi nasema ya kwamba kwa upinzani wangu, especially mtu mwenye niko naye sana mwenye ananisumbua kwa akili ni Mheshimiwa Kefa. Lakini kama ni Lazarus tumemzoea, lakini nataka niwaambie kwamba ukina Johnson tukienda matanga, please wache kudusu mwenzako, wache kupikana kwa siasa, wache kutumia vijana. Huyu akianza kuongea pigie nduru.
Tufanye sasa ya amani. Mtu mwenye Mungu amepanga, yeye ndio atamtangaza na ataendelea miaka 5 East Kabras. So nikwambia kwamba sisi tafuta kura ya amani, msione mtu. Hapana, tupatiane heshima kila mtu. So mimi nataka kuambia kwamba vijana wote, especially vijana wa Malava na wodi yangu, shilingi 100 haitakupeleka mahali, shilingi 50 haitakupeleka mahali. Uko na watoto, uko na mtoto mwenye amesoma ama anasoma, nitawaambia kwamba wache mambo mengi kuwe, wache kutumiwa na wanasiasa, kula pesa silent. Enda kwa mkutano ya 2 term, enda kwa 1 term, enda ama kaa tu nyumbani, usitumiwe vibaya na wanasiasa, ukuje mafuruku katika siasa yenye inakuja hii. Sababu hii siasa yenye inakuja si mzuri, lakini kuhimiza kwamba tukue watulivu, tutapata viongozi yenye tunataka. Wazazi wote wa Malava General, Kakamega County ama Kenya nzima, peleka watoto wenu, wapeleka shule wasome. Na kama uko na upungufu wote wa pesa, enda kwa jirani, omba shilingi 10 ama 50, mtoto arudi shule, at least ndio hiyo mtoto ndio kesho anaweza kuwa gavana, anaweza kuwa mbunge, anaweza kuwa doctor, anaweza kuwa lawyer, anaweza kuwa pilot wa ndege. So tusipuuze masomo. So nawaambia kwamba mwenye amekaa nyumbani, mtoto mwenye hana fees na mwenye anasikia sauti yangu, itafuta pole pole, tutasema sana na mtoto atarudi shule, lakini tupeleke watoto shule, tusitumiwe na watu wengine, hapana. So mimi nataka kuambia watu wangu East Kabras, mimi ni Dickson, mtoto wa maskini, babangu anashonango kamba. Naomba kula pesa kwa watu wengine, lakini tukifika 2027 mwezi wa 8 tarehe 10, enda pigia Dickson kura, ukijua kwamba hii ni ukombozi wa East Kabras. Hiyo ndio mwisho kulia East Kabras. So naomba mniombee kura kila pahali, na mimi nitafikia kila mtu, sababu nimeanza project yangu ya kuokaa sukari, nitafikia kila mtu, mtu atalia, nitampanga position. Nimepanga mambo mengi sana. Watu wangu wa East Kabras, kwa unyenyekevu, situsi mtu. Mimi ni Mkristo, mimi ni boda boda. Namuomba, sina pesa. Hivi karibuni nitafungua PayPal, mnichangie pesa. Lakini niko na uhakika ya kwamba nitapita hii kura. Lakini watu wangu wa East Kabras, msiniache. Mimi ni kijana wenu, mmejua. Mimi hata kwangu, kwa boma langu, mimi sina kiti. Unaweza tokea hata kwa nyuma, lakini utafika kwangu. Tutaongea na wewe, tutasikizana. Mahali tutakosea, tutakuomba msamaha. Lakini nataka niwaambie watu wangu wote, simama na kijana wenu Dickson Adili Shaka. Mshike mkono, msimdharau. Mambo ya vyama wachana nayo. Hata kama DCP ni mbaya kwako, hata kama Linda Mwananchi ni mbaya kwako, sawa. Nitachukua advice ya wananchi. Wakitaka niende, naenda hata independent. Bora wananipigia kura, mimi nipite kura. Mahali watanielekeza, ndio mahali nitajoin.